Siku nilipokuwa nahubiri siwe nilimuona jamaa mmoja, namuona pale anaitwa Nabii Tito, yule Nabii Tito. Wewe Nabii Tito. Na si wewe ndio Tito huyo? Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa nikutengeneze. Sehemu nyingine umeenda wamekwambia utoe ushuhuda. Njoo mimi nikutengeneze wewe mtumishi wa Mungu wa kweli. Nilimwona siku hiyo tumeita watu pale, nikasema sio Nabii Tito huyo. Njoo hapa. Si mnakumbuka huyo alikuwa anaambia watu kunywa pombe? Anaambia watu wanywe pombe na nini, baadaye akakamatwa na polisi, baadaye akaacha. Nilisikia kwamba baadaye ameokoka, anampenda Yesu. Sogea hapa mtumishi wa Mungu. Sikiza mimi nikwambie bwana. Maneno haya ninayokuambia hakuna mtu akukwambia. Sehemu nyingine watakubembeleza na kukulealea. Ukiacha makorokoro haya na mavitu haya na manywele haya ukawa vizuri, kuna kitu kikubwa ndani yako. Mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba kawaida shetani huwa anawashambulia watu wenye kitu ndani yao. Shetani hawezi kushambulia mtu ambaye hana kitu. Unapokuwa na kitu uko loaded kama Rahabu wa Yeriko, alikuwa kahaba. Kumbe ndani yake akaolewa na Salmon, Salmoni akamzaa Obed, Obedi akamzaa Yese, akamzaa mfalme Daudi. Lakini watu walikuwa wanamuona Rahabu ni kahaba. Unamuona Mariamu Magdalena alikuwa na pepo saba. Pepo akatolewa ndani, ndiye alikuwa mwinjilisti wa kwanza aliyemuona Yesu aliyefufuka. Na wengi na wengi na wengi na wengi shetani amewavika makorokoro. Wewe haya makorokoro shetani amekuvika tu, ila ndani yao kuna kitu kizuri. Hebu jaribu kuacha haya mavito haya, uamue kabisa kuanza mafundisho vizuri, utashangaa. Huna nafasi ya kutoa ushuhuda hawa na huna sifa za kutoa ushuhuda. Lakini mimi nakushauri, hebu jaribu kuyaacha makorokoro haya. Vaa kuanzia wiki ijayo, achana msalaba hii na hili, vaa tu suruali ya kawaida uwe vizuri, achana minywele ya ajabu ajabu. Watu wanakuona wa ajabu kwa sababu ya haya. Wanapoona haya wanawaza ndani yako hakuna kitu. Lakini hebu njoo wa kawaida. Kuna mambo mawili, kukubalika mbele za Mungu na kukubalika mbele za watu. Hata kama unakubalika mbele za Mungu, lakini ili watu wasikie neno lako lazima wakukubali. Sasa hakuna mtu mwenye kukubali akikuona ukiwa hivi. Unatisha hata kabla hujasema neno la Mungu kwa mtu. Lakini ukiondoa makorokoro haya, kwani usiyatoe kabisa? Yatupe kabisa bwana, achana nayo. Achana nayo kabisa mtu wa Mungu. Piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuongoze sala ya toba. Hebu sema Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni.
Fumba macho, sema Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni.
Leo ninajuta kwa makosa yangu, na dhambi yangu, na dhambi yangu, niliyofanya, nikauchafua mwili wa Kristo, Kuanzia leo, naomba unisamehe, kwa damu ya Yesu.
Leo ninajuta kwa makosa yangu na damu yangu, na dhambi yangu niliyofanya, nikauchafua mwili wa Kristo. Kuanzia leo naomba unisamehe Kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninakukaribisha wewe, ndani ya moyo wangu, uwe Bwana, na Mwokozi, wa maisha yangu, Ninaamini, kwa moyo, ninakiri, kwa kinywa, Yesu alikufa, akazikwa, na siku ya tatu, akafufuka, Bwana Yesu mfufuka,
Bwana Yesu, ninakukaribisha wewe ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. ninaamini kwa moyo, ninakiri kwa kinywa, Yesu alikufa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu mfufuka,
karibu ndani ya moyo wangu,
karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu.
uwe Bwana, na Mwokozi, binafsi, wa maisha yangu, Kuanzia leo, ninakufuata wewe, kwa damu ya Yesu, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na agiza kuanzia leo majeshi ya giza, mamlaka ya giza, utawala wa giza, shetani na malaika wake, mwachieni mtu huyu aende kwenye wito aliotumwa na Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakufuata wewe kwa damu ya Yesu.
Na apisha kuzimu, na apisha kuzimu, na iamula kuzimu, mfalme wa dunia na mamlaka za dunia, mwachie kwa jina la Yesu. Shando kopasata herakapase tetete heriamakapase tetete yamama yele yaba hehehe hehehe yakapase kapa. Mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu aende kwenye hatima yake, mwachie huyu aende kwenye hatima yake kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia akili yake, achia moyo wake, achia familia yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Ninamrudisha nyuma kwenye tumbo la mama yake, namrudisha nyuma.
Divine spiritual editing, divine editing. Namrudisha nyuma mpaka kwenye tumbo la mama yake. Maneno yaliyosemwa juu yake wakati mama yake alipokuwa mjamzito, wakati yeye akiwa tumboni, ndiyo yamemletea haya. Naamuru kuanzia leo, natamka huyu mtoto aliye tumboni atakuwa mwema, atakuwa mhubiri, atakuwa mtumishi wa Mungu, atakuwa na tabia njema. Kuanzia leo narudisha nyuma kwa jina la Yesu. Yama kapasakapa, uzaliwe upya, uzaliwe upya kwa jina la Yesu. Shando kosakapa eria bakapa soto koshata, zaliwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu, zaliwa upya. Na Mungu alichoweka ndani yako kianze kistawi, kilelewe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watu wote waseme amen. Sikiliza Tito, kuna kitu kimefanyika ndani yako. Kuanzia leo badilisha maisha. Kaa pale pale, utabaki mshirika wa kawaida kama wengine. Sio mtumishi wa Mungu, sio nani, mshirika wa kawaida. Kaa pale, Mungu atakusaidia. Wiki ijayo usivae haya, vaa vizuri, vaa suruali safi, na haya mambo ya kichwani na mahereni haya achana nayo. Utaona Mungu atakapokuinua na kukusaidia. Wale waliokucheka wote watasujudu miguuni pako. Uwe na amani ya Yesu, alenda uwe salama. Shatukusaka parasata iria makapasiki shatata pe una familia yako, mtumishi wangu, una familia yako iko hapo. Hebu familia yake njoni hapa. Familia yake njoni, familia yake njoni. Yarakapasiki shataraba pia makaparaba. Mpisheni, mpisheni huyo familia yake waje pale. Shutuk. Ni naomba mama unisikilize. Mama geukia, naomba unisikilize. Kuanzia leo umlinde mtu huyu, aachane na mazagazaga hayo yote. Mungu atawasaidia. Mungu, mahala ambapo pana kitu kikubwa, shetani anapenda kuweka mazagazaga. Ule ujasiri wake Tito uwe ujasiri sasa wa kweli, wa kusema habari njema na kutokuwa na vituko vyovyote. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru neema ya Mungu iwe kwenu. Naamuru shetani na malaika zako, ondoa uchafu wako juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Watoto hao waishi wawe watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen. Nakubariki kwa jina la Yesu, nakubariki kwa jina la Yesu. Pastor Maxi, nenda pamoja naye kule ofisini, tafuta t-shirt. Tafuta t-shirt, umpe t-shirt avae na koti ili awe vizuri. Nenda pamoja naye. Divine editing. Namrudisha nyuma mpaka kwenye tumbo la mama yake. Maneno yaliyosemwa juu yake wakati mama yake alipokuwa mjamzito, wakati yeye akiwa tumboni, ndiyo yamemletea haya. Naamuru kuanzia leo, natamka huyu mtoto aliye tumboni atakuwa mwema, atakuwa mhubiri, atakuwa mtumishi wa Mungu, atakuwa na tabia njema. Kuanzia leo narudisha nyuma kwa jina la Yesu. Yama kapasakapa, uzaliwe upya, uzaliwe upya kwa jina la Yesu. Shando kosakapa eria bakapa soto koshata, zaliwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu, zaliwa upya. Na Mungu alichoweka ndani yako kianze kistawi, kilelewe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watu wote waseme amen. Sikiliza Tito, kuna kitu kimefanyika ndani yako. Kuanzia leo badilisha maisha. Kaa pale pale, utabaki mshirika wa kawaida kama wengine. Sio mtumishi wa Mungu, sio nani, mshirika wa kawaida. Kaa pale, Mungu atakusaidia. Wiki ijayo usivae haya, vaa vizuri, vaa suruali safi, na haya mambo ya kichwani na mahereni haya achana nayo. Utaona Mungu atakapokuinua na kukusaidia. Wale waliokucheka wote watasujudu miguuni pako. Uwe na amani ya Yesu, alenda uwe salama. Shatukusaka parasata iria makapasiki shatata pe una familia yako, mtumishi wangu, una familia yako iko hapo. Hebu familia yake njoni hapa. Familia yake njoni, familia yake njoni. Yarakapasiki shataraba pia makaparaba. Mpisheni, mpisheni huyo familia yake waje pale.
Mageukio, naomba unisikilize. Kuanzia leo umlinde mtu huyu, aachane na mazagazaga hayo yote. Mungu atawasaidia. Mungu.